Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kuwatch our next episode. Na hospitali ya Kilifi imeshtumiwa vikali na wakazi wa Kilifi, ambapo inasemekana hivi sasa huwa wanalegeza kamba upande wa madaktari kuhudumia wagonjwa. Kuna kijana ambaye alipelekwa pale ambaye alikuwa ameumwa na nyoka na lakini huduma yake basi ikawa imechelewa, lakini kisha baadaye akahudumiwa na mama huyo mwenye alikuwa akilaumu ya kuwa mtoto wake hashughulikiwi, basi baadaye akatoa ushuhuda ya kuwa mtoto wake alikuwa ameshughulikiwa vizuri na hakuna shida yoyote kabisa, ila wakazi wa pande yule wanasema hospitali ya Kilifi haihudumii wagonjwa kwa muda unaotakikana. Hii hapa video ya kijana huyo na mama huyo wakiongea wakiwa pale Kilifi.
Baraka hata amefanywaje leo kijana?
Ameumwa na nyoka. Alafu sasa hivi karibu 1 au 2 hours imeenda. Mama wajua analala kwa sababu damu inatembea, nyoka anaenda. Naona mguu umeanza kufura.
Baraka hata amefanywaje leo kijana?
Ameumwa na nyoka. Alafu sasa hivi karibu 1 au 2 hours imeenda. Mama wajua analala kwa sababu damu inatembea, nyoka anaenda. Naona mguu umeanza kufura.
Baraka hata amefanywaje leo kijana?
Ameumwa na nyoka. Alafu sasa hivi karibu 1 au 2 hours imeenda. Mama wajua analala kwa sababu damu inatembea, nyoka anaenda. Naona mguu umeanza kufura.
Mzazi wa Arizona Kahindi Kisao aliumwa huko, alikuwa yuwachunga mbuzi, tukamleta hospitali nyingine ya Ganze kule kwetu, lakini wakasema hawezi, maana nyoka alikuwa mkubwa. Ndio jana tukaambiwa tukaja naye huko Kilifi jana, tukaja hapa, madaktari wamemshughulikia vizuri sana. Kwa hivyo mambo alikuwa anaongea watu ilikuwa ni mambo ya urongo, lakini huduma wamemhudumia vizuri vijana, mpaka sasa niko hapa na niko hai mtoto wangu. Mzazi wa Arizona Kahindi Kisao aliumwa huko, alikuwa yuwachunga mbuzi, tukamleta hospitali nyingine ya Ganze kule kwetu, lakini wakasema hawezi, maana nyoka alikuwa mkubwa. Ndio jana tukaambiwa tukaja naye huko Kilifi jana, tukaja hapa, madaktari wamemshughulikia vizuri sana. Kwa hivyo mambo alikuwa anaongea watu ilikuwa ni mambo ya urongo, lakini huduma wamemhudumia vizuri vijana, mpaka sasa niko hapa na niko hai mtoto wangu. Mzazi wa Arizona Kahindi Kisao aliumwa huko, alikuwa yuwachunga mbuzi, tukamleta hospitali nyingine ya Ganze kule kwetu, lakini wakasema hawezi, maana nyoka alikuwa mkubwa. Ndio jana tukaambiwa tukaja naye huko Kilifi jana, tukaja hapa, madaktari wamemshughulikia vizuri sana. Kwa hivyo mambo alikuwa anaongea watu ilikuwa ni mambo ya urongo, lakini huduma wamemhudumia vizuri vijana, mpaka sasa niko hapa na niko hai mtoto wangu.